Bwana Ahmed Kombo, mimi ni mwanaharakati huru, niko na ndugu yangu Joseph Yona Chalize. Nitumie fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameweza kuniwezesha mimi na yeye kuweza kuwa salama. Wewe unaipata nafasi ya kunitizama na naendelea kukuombea dua Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi wewe unanitizama. Na Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na awasamehe wale waliotangulia mbele za haki. Kwa kuwa sisi wote wa Tanzania Mwenyezi Mungu atujaze upendo, wanafiki wote waumbuke. Ndugu zanguni, lieleweke jambo moja kwamba watu wengi wamekuwa wakisema ya kwamba sisi kazi yetu kubwa, kina Heche hawa na kina Mwaipaya wanasema kwamba sisi kazi yetu kubwa ni kuleta chuki baina ya mtu na mtu.
Yeah, kwa
Ushanifahamu? Lakini kiuhalisia mimi siwezi kukubali kumuona rais wangu anadhalilishwa. Wala anenitizama hawezi kukubali kumuona rais anadhalilishwa. Rais ni mzazi wa mtu, ana watoto, ana familia, ana ndugu, ana majirani. Kwa nini umdhalilishe? Kama una hoja za msingi, leta hoja za msingi, sema hoja za msingi, kama zina ufumbuzi zinaweza zikafumbuliwa, lakini sio kumwataki mtu kwenye maisha yake yeye binafsi. Wanachokosea ndugu zetu wa Chadema, mimi sifarakanishi mtu. Mimi nataka wote tupatane, tuwe Watanzania, tuwe na kauli hii moja kama Watanzania, tujenge nchi yetu kwa pamoja. Kwa nini ninakuwa na hasira ninapoona viongozi wa Chadema wanamdhihaki rais binafsi, wanamdhihaki kiongozi, wanadhihaki familia yake? Ushanifahamu? Hapa hoja sio kumdhihaki mtu binafsi. Hoja hapa ni kama we ni chama cha siasa, leta hoja zako ambazo zitaipa changamoto chama cha siasa kilichopo madarakani. Ndicho kinachotakiwa kikubwa zaidi. Lakini ndugu zetu hawa changamoto yao kubwa kwamba hoja zimewaishia, wanaishia kuingia kwenye maungo ya mtu. Si kwetu kule tunaita maungo ya mtu, yani wanaingia kwenye miili hii ya mtu baada ya kushusha hoja. Ushanifahamu? Chadema wanaona kwamba wameshapigwa bao na Chama cha Mapinduzi. Maana Chama cha Mapinduzi ndio chama mama kwenye taifa. Na mimi ukiniambia eti wananchi wanakichukia Chama cha Mapinduzi, ni uongo mtupu. Hakuna mwananchi aliyependelea kitokee kile kilichotokea Oktoba 29.
ayo.
Sio mimi wala si anayenitizama. Ushanifahamu? Hakuna mwananchi hata mmoja anayependelea kile kitu kifanyaje kitokee. Lakini je, tuangalie ni chama gani ambacho kilikuwa kinahamasisha vurugu mpaka kiliwatengeneza wanajeshi feki? Ushanifahamu? Mpaka kiliwatengeneza wanajeshi feki. Sisi tulijitokeza tukasema, tukawaondoa hofu wananchi, nchi yetu iko salama. Wewe jiulize, inafikia mtu walimtengeneza yule afande nani? Wanamuita nani?
Tesha, Captain.
Walimtengeneza mtu yote ya Captain Tesha. Wakamtengeneza
Captain TT.
lengo kulitia doa jeshi letu. Jeshi letu halijihusishi na siasa. Tulipojitokeza tukasema ukweli, sisi lengo letu sio kuvunja amani. Ndio maana ukitusikiza kwenye hoja zetu kubwa tunalolihitaji sisi ni amani na upendo baina ya sisi na sisi. Sasa hawa wajomba kina Twaha Mwaipaya, kina Heche, kina Mnyika, wao wanatoa maneno makali. Sisi tukitoa maneno makali wao wanaumia. Kwa nini? Wanasema sisi wengine ni watu, mimi ni mtu mstaarabu sana. Ushanifahamu? Mimi ukienda vizuri naenda naye vizuri, kwa sababu mimi bahati nzuri hawezi kunisikia nikamtukana mtu tusi la nguoni, kwa sababu kwa mujibu wa misingi ya dini yangu hilo jambo linafanyaje? Linanikataza. Kwa ninachojaribu kusema Watanzania, si kila tunachokisema ama maneno yote tunayosema dhidi ya Chadema hatusemi sisi. Anayesema haya ni Dr. Slaa ambaye alikuwa ni kiongozi, katibu mkuu ndani ya Chadema. Hichi kitabu kimeandika kila kitu. Maana mnaweza katuona sisi waropokaji. Ushanifahamu eh? Nishike hapa one.
Wilbrod Slaa.
Ni nani? Huyu ni Slaa. Ushanifahamu? Huyu ni Slaa aliyetengeneza hichi kitabu. Sio sisi. Kwa sisi maneno yote tunayatoa humu. Ushanifahamu? Kama Slaa amethibitisha ya kwamba hawa Chadema ni watekaji. Amethibitisha kwa kina kwamba wanatekana wenyewe kwa wenyewe. Haya, mimi ambaye sikuingia kwenye chama chochote cha kisiasa nashindwaje kuamini? Dr. Slaa hawezi kusema uongo kwa sababu yeye alikuwa ni miongoni mwa kiongozi wa kanisa. Si alikuwa teki?
Alikuwa katibu mkuu wa TEC.
Alikuwa katibu mkuu wa teki, ushanifahamu?
Kitima huyu mnayemwona.
Nafasi ya Kitima ilikuwa ni nafasi ya Dr.
Ndiye Dr.
Slaa.
Slaa.
Siku zote nisema hata Kitima akitoka pale sitarajii kama atakuja kuwa muongo kwenye jamii. Ndio maana Dr. Slaa hakuwa muongo, aliandika ukweli wake. Na kila kiongozi anayetoka kwenye nazifa anapojiona hapa tayari, lazima aandike kitabu chake, aeleze yale ambayo anayoyafahamu. Sasa leo hii ukisema unamhukumu Yona, leo hii ukisema unamhukumu Kombo, hautuhukumu sisi. Sisi Mwenyezi Mungu ataendelea kutulinda.
Na tunaomba dua kila uchwao atuepushe na wale watu wenye shari. Tunachohitaji sisi ni hoja kwa hoja, maneno kwa maneno. Kwa hiyo nachorudia kusema, Watanzania kwa umoja wenu, kwa umoja wenu, nendeni mkaangalie hichi kitabu, mtajua ukweli. Tulipozungumza sisi nitaka tufanye ziara nchi nzima, hawa watu wamepagawa kwa sababu siri zao zote zinakwenda kumwagika, utekaji wao wote unakwenda kumwagika. Na sisi lengo la kwenda mkoani, mikoa, katika mikoa yote ambayo tulioipanga, na bado lengo bado liko pale pale, na tunaendelea kupambana. Tunahitaji bado michango yenu, bado nitaendelea kusema hii kauli. Ushanifahamu? Lengo letu tukaeleze ukweli. Siku zote unapomgusa mtu sehemu kunako huwa anapapatika, huwa anapapatika. Wao wameyasingizia mambo mengi sana serikali, wamemsingizia mambo mengi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wamekisingizia vingi sana chama kile, chama tawala. Ushanifahamu? Lakini usha kumuona kiongozi wa serikali akatetemeka na kauli za Chadema? Jibu hakuna, kwa sababu wanajua, wanajulikana ni amnazo, hawajui nini wanachokitaka katika chama ambacho kilichokosa hoja. Na waambieni ukweli, chama kilichokosa hoja ni chama cha Chadema. Walau kipindi cha Mbowe walikuwa na mikakati mizuri, lakini sasa wote ni watu wa miemko. Siku zote chama hakiendeshwi kwa miemko, chama kinaendeshwa kwa brain. Mimi jana Yona nilikuwa napita katika mitandao nikamkuta kiongozi wa ACT Wazalendo. Mimi kwenye wema nitasema tu, ule kiongozi alizungumza kauli moja ambayo ilinijenga na ikanipa mawazo na ikanitengenezea picha, nikaona kweli Chadema ni chama dhaifu, na kupitia kauli ile nikaona kweli Chadema hamna chama na kila mmoja anakilaumu. Yule kiongozi alikuwa anasemaje? Eti anashangaa chama kimoja cha upinzani eti wanataka nchi iendeshwe kijeshi. Nielewe vizuri hivi. Akauliza, hivi nyinyi mnajua madhara ya nchi kuendeshwa kijeshi? Asipokuwa rais wake ni raia, utakomenti nini jeshi litakapotoa kauli? Msione nchi ya Traore iko vile, lakini watu hawana uhuru wa kuzungumza. Jeshi likishapanga lake, limepanga, halihitaji mjadala, halihitaji siasa. Wakisema hii mbichi, hii mbichi, hii safi, hii safi. Mkiendana tofauti na kauli hizo, mnaweza mkakuta mna nchi ile watu wakawa wanakufa mara kwa mara. Kwa sababu gani? Ile nchi haiendeshi kwa mujibu wa kisiasa. Kwa ukipinga kauli ya jeshi, na maana wewe ni muasi 100% kwenda zako.
Kwaheri mwalimu.
Kwa hiyo mwalimu inaitwa hiyo. Ushanifahamu? Je, leo hii akasema leo hii eti chama cha kisiasa ambacho eti kinatamani nchi iendeshe kijeshi au kinatamani nchi hii ikapelekwe kwenye mikono ya wazungu walikohangaika wazee wetu kukipata mpaka tukafikia mwafaka wa kuwa na vyama vingi vya nini? Vikaundwa vyama vingi vya kisiasa.
Vyama vingi vya kisiasa.
Lengo tupeane mawazo. Ushanifahamu? Nakupa hicho kitu hicho. Ushanifahamu? Akana kizungumza yule mjomba. Alipokizungumza kile kitu na akaja akamalizia akasema, ukiona chama cha aina hii jua kwamba kimefilisika, hakina hoja ya aina yoyote. Ukiona chama kimekimbilia hatua hii hakina hoja ya aina yoyote, inapaswa haraka iwezekanavyo viongozi waliokuwepo ndani ya chama hicho wenye madaraka yani waondolewe kwenye madaraka mapema zaidi, kwa sababu chama kimeshawashinda. Ushanifahamu? Kama chama cha kisiasa ni chama kinachopaswa kuwa na hoja, wana hoja, lakini hoja zao wanashindwa kuziamini. Unakuta pengine wana hoja nzuri tu, lakini hoja zao wanashindwa kuzitengenezea mashiko. Chama cha Mapinduzi huwa wanazungumza, kitaendelea kufanya kazi nzuri, na nitumie fursa hii kumpongeza Kenani kwa kumrarua nani yule mzee Warioba.
Mzee Warioba.
Ushanifahamu? Kwa chama nitakuja kumzungumzia. Kwa chama kilichojiamini ni kwamba hiki ni chama cha upinzani, chama sahihi, kinapaswa kujiwekea nguvu, kisiwe ni chama chenye kukata tamaa, kiwe ni chama chenye kuangalia wapi tunakwenda. Alafu chama ili ufanikiwe kiwe chama, usiwe mtu wa kubishana. Peleka hoja, wananchi wajue kweli wewe umepeleka hoja. Ninawaambieni ukweli 200%. Katika kipindi ambacho Heche kaonekana hana akili ni kwenye ile hotuba yake ya mwaka ile, kaonekana kabisa hana akili.
Hii ya mwaka hii.
Mimi mwenyewe nilikuwa namheshimu.
Fyatu kabisa. Fyatu kabisa.
Hivi wewe kweli unataka tukalelewe na wazungu?
Fyatu yule.
Hivi wewe kuna kabisa unakubali kabisa nchi yako mkabidhi mzungu?
Jamani yule ni fyatu.
Inajulikana uwazi kwamba kwenye taifa letu kuna rasilimali nyingi na wazungu wengi hizi rasilimali wanazitaka.
Heche ni fyatu.
Ukimkabidhi hii nchi mzungu, je, utakuwa wapi? Unanitizama. Ina maana Heche yuko tayari ama viongozi wa Chadema Wako tayari sisi tuingie kwenye utumwa eti kwa sababu ya maslahi ya ubunge tu wanaoutaka. Ndio maana serikali yetu mimi niipongeze, inatengeneza usawa. Imeunda Wizara ya Vijana na sasa hivi kuna kile kitu kinaitwa Vijana Forum, kitu kama hicho, platform.
Ya, naona platform za vijana.
Ushanifahamu eh? Platform za vijana kwa ajili ya kuweza kutoa mawazo. Sisi wote kwa pamoja ndio watu ambao tunaolitengeneza taifa hili. Sisi leo mnapotuona mimi na Yona tunazungumza, ina maana tunaua hoja za kipumbavu na hoja za kijinga za hawa ndugu zetu. Hawa ni ndugu zetu. Tukisema tuwachekee hao watu watatuingiza pabaya. Mimi nataka wewe uliyeshika simu sasa hivi ambao unaangalia tunachokizungumza, wewe ambao una uwezo wa kututukana, nahitaji uwe na uhuru huo wa kuzungumza kile unachokihitaji ama kuuliza swali kwa kile unachokihitaji. Au unasema uongo bwana?
Kabisa.
Je, tukisema tufate akili za hawa ndugu zetu hawa ambao leo wameanza kujitetea baada ya Yona kusema mzee Kibao ametekwa na nani na Mnyika, si alijifungia kwenye nini kwenye kanisa? Kwa nini mzee Kibao kapotea yeye akajifungia kwenye kanisa siku 10, siku 7?
Alika siku 7 anaomba
Tuelezeni kwa nini? Tokea miaka yote bado. Mara ya mwisho mzee Kibali Kibao, Mwenyezi Mungu amrehemu. Kwa sababu mimi ni mwenzangu katika imani. Ushanifahamu? Unajua lazima muombee dua. Ushanifahamu?
dua.
Kwa nini baada ya kukutana, baada mzee Ali Kibao kupata mtihani wa mauti, kwa nini mjomba alienda kujifungia ndani?
Bwana
Kwa nini alienda kujifungia kanisani na hakutoa kauli ya aina yoyote? Anaona leo jambo limepotea potea, leo ndo ananyanyuka, anapata nguvu ya kuweza kusema. Atupe sababu zilizomsababisha akajifungia kanisani na akaenda kuomba baadhi ya viongozi wamstiri. Sasa hivi serikali iko macho, haitaki kupuuzia haya mambo. Investigation ifanyike. Aliongea na nani mzee wa watu mara ya mwisho? Ichunguzwe. Inawezekana familia maskini inaumia, kumbe ni mtu aliyowamaliza, ni mtu wa karibu huyo. Kwa mimi nizungumze tu kwamba ndugu zangu wa Tanzania, lengo letu sisi, mimi na ndugu yangu Joseph Yona, inawezekana haya maneno ikawa yanawakera, mtusamee, mtuvumilie, lakini mimi binafsi ninapoona rais wangu anatukanwa ninaumia sana. Mimi watu wanasema ninatumika. Thumma wallahi, naapa kwa imani yangu, sijalamba thumni ya aina yoyote kutoka serikalini. Eti mimi na Yona hapa hatujalamba thumni yoyote kutoka serikalini.
wote sisi.
Tunayafanya haya kwa sababu tunajua tukikaa kimya sisi wengine, sisi katika maeneo tunaambiwa kama ukiona uchafu unaweza kuondoa kwa mikono yako, unaweza udhaifu zaidi unaweza kutumia ulimi wako ukiondoa kuondoa ule uchafu. Tukisema tukiache chama kama hiki kitakuja kutengeneza hatari kwenye taifa. Watoto wetu ndio watakaoteseka, Watanzania wenzetu ndio watakaoteseka. Nyinyi mnachukulia Watanzania wenzetu, nyinyi mnachukulia simple tu haya mambo. Haya mambo hayako simple. Mimi nilipata ajali na ajali yenyewe nilisababishiwa. Leo nina makovu kote huko, nina makovu. Nilipojitokeza kusema nilipata ajali, kuna mtu mmoja akaniambia kwa nini usiseme kwamba ulitekwa, ili iamini serikali eti imeniteka mimi. Mimi nikasema siwezi kufanya upumbavu kama huo. Naamini nimepata ajali, hiyo ni kadari ya Mwenyezi Mungu kwamba nimepata ajali, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu nimetoka salama na niko mzima.
Na kabisa.
Wakaanza Twaha Mwaipaya akaanza kunilaumu, ungesema hivyo sisi tungekusaidia, tungekuchangishia wewe. Twaha Mwaipaya anasema baada ya kupata ajali tena ulivyokuwa na sura yako ilikuwa mbaya, ishaharibika. Kwa hiyo nilivimba uso.
Wangekupeleka Nairobi Wangekupeleka Nairobi.
Wakasema tutakupeleka Nairobi, wewe tukana tu serikali. Wakaniambia Twaha Mwaipaya. Mimi Twaha Mwaipaya hadi leo nikimtumia message zina blue tick vizuri, labda ni block baada ya hii kauli. Wakaniambia vile, nikasema mimi ni mtoto wa Kiislamu, ni mtoto niliyeshiba imani. Ujinga kama huo sitaweza. Nimepata mtihani katika mazingira ya kawaida katika utafutaji wangu wa riziki. Nimeenda kupeleka kazi sehemu, nimetoka kule, jamaa ka overtake na gari akaingia kwenye shimo, nina pikipiki. Kweli nikazima, nikaenda kushuka, niko hospitali. Nimeroa damu mwili mzima. Ushanifahamu? Wao wakaniambia singizie umetekwa. Twaha Mwaipaya ananiambia nisingizie mimi nimetekwa. Hivi kweli ni akili ni upumbavu?
Matope yani.
Nikaja kuamini kumbe watu wanaweza kawa wanapata matatizo kwa njia zao. Mimi sina tamaa za fedha kwa sababu mimi najua sitaki nilikuwa nataka nitafsiri kwenye dini lakini ngoja niache. Mshanifahamu? Hii dunia ni mapito tu. Hatuna chochote ambacho sisi tutakachokivuna zaidi ya wema tutakaotenda. Hichi tunachokifanya, mimi nina uhakika wa 100%. Nina uhakika Mwenyezi Mungu ametuleta hapa si kwa makosa.
Mimi na wewe mbinguni.
Mwenyezi Mungu Katuleta hapa kwa sababu lazima tutetee hichi kilichokuwepo.
Ni kweli.
Kwani miaka mingapi kuna Watanzania wangapi ambao mpaka leo hawajajitokeza kuzungumza mambo ambayo yaliokuwepo? Kwa hiyo lazima tupate wapinzani wa kutupinga. Kwa hiyo lazima tupate kila ya aina ya mazungumzo yatakayoletwa na baadhi ya watu. Kwa kimsingi mimi nizungumze tu kwamba mimi ama kiu yangu kubwa, ndio maana tukataka tuandae ziara. Kiu yetu kubwa ni kuwapatanisha Watanzania, sio kuwaletea chuki Watanzania. Taifa letu ni taifa salama, ni taifa jema. Hakuna nyumba isiyokuwa na msuguano. Kuna wakati ukifika msuguano unakwenda unaisha. Hata mke na mume itafika time watapatana, kipindi kidogo watatofautiana, lakini mwisho wa siku watakwenda sawa. Lakini mtu anataka eti nchi ichukuliwe na wazungu. Nihamie kwa Twaha Mwaipaya. Twaha Mwaipaya, nimekusikia vizuri.